Pending order. Katika session hii tutadiscuss nini maana ya pending order, types na mifano ya pending orders na jinsi ya kutumia MT4 kuweka pending order. Pending order ni order ya kuweka kwamba bei itapofikia kiasi fulani order itakuwa executed either ya kununua au ya kuuza. Nikiwa namaanisha kwamba order hii inawekwa sasa hivi price ikiwa bado haijafikia. So price inapofikia ile order ndio inakuwa iko executed. We have four types of pending orders. Tuna buy stop, order ambayo inawekwa juu ya bei price, tukiwa tunajua kwamba bei itazidi itaenda pale. Tuna sell stop, order inawekwa chini ya price, tukijua kwamba bei itazidi ile sehemu ambayo imewekwa ile order. Tuna sell limit, order ambayo imewekwa juu ya bei, tukijua kwamba bei itafika juu lakini itagonga, itageuza, itarudi chini. Tuna buy limit ambapo tunaona kwamba tunajua bei inashuka lakini ikifika sehemu fulani itageuka, itakwenda juu. Twende tukaangalie kwenye sell stop. Huu ni mfano wa sell stop. Price ilikuwa inaenda inagonga chini, inagonga juu, inagonga chini. Sisi tunajua kwamba price inaenda chini, lakini mpaka ibe kuja kutoka kwenye hii resistance line yetu, mimi ndo nina confirm kwamba price itaondoka. Kwa hiyo naweka order kwamba price ikitoka chini ikifika hapa ambapo nimeandika sell at this level, ndio order inakuwa executed, kwamba nikiwa naashiria kwamba price haitokuja ikagonga hapa, itarudi tena juu, haitakuja kugonga tena hapa na kurudi tena juu. Kwa mfano bei ingekuja ingegonga hapa na ingerudi juu, manake oda yangu inayosema kwamba sell isingekuwa triggered kwa sababu ile bei haijafika pale ambapo nimepataka. The same to the buy stop, tunaona kwamba bei inagonga chini, inaenda juu, inaenda juu, ikaenda juu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba bei ikivuka hapa ndio kwamba na mimi ndo ninunue. Lakini mfano price ingekuja ingegonga hapa, ingerudi chini, oda yangu ingebaki vile vile mpaka itapokuwa iko triggered. Buy limit. Buy limit ni kwamba price inakuwa inatoka juu inashuka chini, lakini mimi najua bei itaposhuka haitofika shilingi mfano 500. Kwa hiyo najua kwamba ikifika katikati pale itageuza. Kwa hiyo naweka order kwamba bei ikifika hapa mimi ni buy pale pale, kwa sababu nikijua bei itapanda juu. Mfano kwenye chart yetu hapo unaona bei inashuka, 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 order ikawa iko hapa kwamba price ikifika hapa iwe executed buy. Kwa hiyo hapa ikawa executed ikawa buy, lakini price inaweza ikafika hapa still ika execute, lakini ikaendelea kwenda chini. The same with sell limit. Sell limit ni kwamba bei inapanda juu, lakini tunajua ikifika point fulani itageuka itashuka chini. Kwa pale wakati inapanda juu, ikifika ile price ambayo nimeweka mimi, order itakuwa executed automatically ya kusell, ambapo ita sell. Twende tukaangalie ni namna gani ambavyo tunaweza kuweka kwenye MT4. Kwenye MT4 tutaenda kwenye new order kama kawaida, tutakuja kwenye type market execution, tutabadilisha, tutakuja kuweka pending order. Baada ya kuweka pending order, ndio tutakuja kuchagua which type of order tunaotaka sisi, either ni buy limit, sell limit, buy stop au sell stop. Tutaweka at price, ni kwamba ni bei gani ambayo sisi tunataka hiyo order iwe executed. Alafu either tutaka hii kitu i-expire au isi expire baada ya muda fulani. So this is how actually unaweza ukatumia pending orders, na pending orders niko vizuri sana ukiweza kuzifahamu, zinasaidia sana kwa sababu huwezi tena wala hutohitaji kumonitor soko, na orders zitakuwa executed pale ambapo bei wewe unataka ifike. Natumaini utaendelea kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Tuendelee na training hii, tukaangalia mambo mengine ambayo ni very important kwa ajili ya forex. Thank you for listening to me. Happy forex trading.